Karibuni katika mada hizi ambazo zinalenga zaidi kwenye jinsi ya kuwa mtu bora. Tumemaliza uchaguzi, matokeo ndo hayo, kwa hiyo maisha yanabidi yaendelee. Na kwa bahati mbaya viongozi wa upinzani walitoa wito kwa watu kuchukua hatua za kuingia mtaani kufanya maandamano ya amani. Lakini tunajua hilo halikutokea. Mustakabali wa nchi bado ni tete, lakini maisha yanabidi yaendelee. Kwa hiyo nataka nijiweke kando kidogo na mambo ya siasa, sio kwa kutokuyaongelea, itakapobidi tutaongelea, lakini pamoja na siasa mie pia nimekuwa nikijihusisha na mada za masuala ya intelijensia, nimekuwa nikijishughulisha pia na masuala ya teknolojia hasa katika usalama wa mtandaoni. Na eneo moja ambalo pia nimetokea kuvutiwa nalo katika miaka hivi karibuni ni hili tunalosema jinsi ya kuwa mtu bora, kwa Kiingereza wanaita PersonalDevelopment. Kwa kifupi, hili ni eneo ambalo linamlenga mtu binafsi. Kwa mfano, labda mfano wa mada zinazohusiana na swala hili la jinsi ya kuwa mtu bora ni kwenye vitu kama jinsi ya kumudu hasira. Hakuna darasa, hakuna kozi inayofundisha jinsi ya kukabiliana na hasira au kutokata tamaa au kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Sasa kwa watu wengi ambao pengine huko Twitter wanaona mie nimekuwa nikitweet sana hizi tweet za kumotivate watu, za kuhamasisha watu. Nimetokea kuvutiwa na hizo kwa sababu naamini wanasema na kuna uthibitisho, utafiti umefanyika kwamba hizi nukuu za watu mbalimbali kuhusu maisha zinasaidia. Ni kama vile kwenye msiba. Watu wanapokuja kwenye msiba kushiriki nawe kuomboleza, haimaanishi watamfufua marehemu, lakini inasaidia kutambua kwamba hauko peke yako. Kwa hiyo kwa mfano umeachwa labda na mwenza wako, halafu unakutana na nukuu mtandaoni inayozungumzia kwamba kuachwa sio mwisho wa maisha, pengine kunatoa fursa hii au hii au ile, kwa namna fulani inasaidia. Kwa hiyo hizi nukuu za ambazo mimi wanazitweet karibu kila siku kwa Twitter, zinasaidia kuhamasisha hata kama hazitoi ufumbuzi, na nukuu nyingi zimeelemea katika ukweli. Kwa wale ambao pengine wanafuatilia huko Instagram, nilikuwa nikitoa hizi mada mbalimbali za jinsi ya kuwa mtu bora, na mada hizo zilipelekea kuchapisha kitabu cha jinsi ya kuwa mtu bora toleo la kwanza na jinsi ya kuwa mtu bora toleo la pili. Vitabu hivyo vyote vipo huko mtandaoni, kwa anayevihitaji anaweza kuvipata. Kwa hiyo nimeona kuwa kwa vile mada za pilikapilika za siasa ndo hizo zimetulia, basi si vibaya kurejea katika mada hizi nyinginezo. Itakuwa pia nikiongelea masuala ya teknolojia, hasa katika swala la usalama wa mtandaoni. Itakuwa pia nikiongelea masuala ya intelijensia, na nimetoa ahadi kwamba nitafanya marejeo ya kile kitabu changu cha Shushushu, ambapo nitaelezea kwa undani zaidi, pengine kwa kuhusisha pia taarifa zangu mie mwenyewe, kwa sababu kuna kitabu pia niko naandika hapa ambacho kinanihusu mie mwenyewe, maisha yangu, jinsi nilivyoingia huko kitengo, maisha ya kitengo ilivyokuwa, na pengine jinsi nilivyotoka huko. Kwa hiyo hicho kitabu kitachapishwa huko baadaye. Kwa hiyo kuna mada hizo nitakuwa nikizileta hapa. Natumaini kuna watu watavutiwa, wengine pengine hawatavutiwa, nataka tu kusikia mambo ya siasa, wengine wanataka udaku. Mie si mtu wa udaku. Kwa hiyo hilo nitabidi nisamehewe katika hilo. Kwa hiyo tuende kwenye mada ya leo. Sasa mada ya leo ni fupi tu na inahusu umuhimu wa ndoto. Ila ndoto ninazozungumzia hapa sio ndoto za usingizini. Wala sio ndoto zile ambazo umepitiwa na labda umekula ugali mchana alafu ukapitiwa na usingizi ule wa mchana. Wanaita usingizi wa pono, nadhani kitu kama hicho. Hizi ndoto tunazozizungumzia ni zile ambazo ulipokuwa mdogo ulikuwa unatamani kuwa mtu wa namna fulani. Tuseme ni malengo, hasa pengine neno si ndoto, hasa ni malengo. Lakini neno la Kiswahili linasema ndoto zangu ni kuwa mtu fulani, ndoto zangu ni kuwa mtu fulani. Kwa hiyo mimi naweza nikatoa mfano kuhusu mie. Nilipokuwa mdogo, ndoto yangu kubwa ilikuwa kuwa daktari. Na ndoto hii ilichangiwa na vitu vikuu viwili. Kwanza, dada yangu ni nesi, mpaka leo ni nesi na mkunga. Kwa hiyo Nilikuwa nikivutiwa na kuona mchango wake katika kuokoa maisha na kazi alizokuwa anafanya za unesi katika hospitali. Lakini kingine ni kwamba sekondari nilosoma, mimi nimesomea kijijini, mimi sio mtu wa mjini, sio watu wa bushi bwana, watu wa kuja mjini. Nilisomea huko Ifakara na shule nilokuwa nasoma iko jirani, kama mwendo wa dakika 5-10 hivi kutoka chuo cha waganga wasaidizi, chuo cha waganga cha madaktari wasaidizi. Sijui kama bado kipo au vipi, sijafuatilia kitambo. Kwa hiyo ilikuwa baada ya mapumziko, mida ya mapumziko saa 4 tunakwenda tunaona wale jamaa na makoti yao na nini. Ilikuwa inanivutia, lakini sio ile tu ile kuona wako na makoti meupe, like, hasa ile kazi waliokuwa wanaifanya. Mie tangu udogoni nilikuwa ningependa sana kutumikia watu. Unajua kuna faraja katika kutumikia watu, unaelewa eh? So nikadhani kwamba moja ya kazi ambazo zinaweza kuwatumikia watu kwa uadilifu ni kuwa daktari. Kwa hiyo nilitamani niwe daktari, lakini kwa bahati mbaya ndoto hiyo haikufanikiwa. Na haikufanikiwa kwa sababu moja. Mimi nilipofika kidato cha 4, baada ya kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4, nikawa nimepata F kwenye fizikia. Sawa eh? Halafu nikapata A kwenye kemia na nikawa na C kwenye biology. Sasa combination, yani masomo ambayo yanatakiwa ufanye vizuri kwa minajili ya kuja kuwa dokta, ilikuwa ni hiyo fizikia, biolojia na kemia. Sasa hiyo fizikia ndio nikashafeli. Kwa hiyo lakini nilipata division 1 hiyo form 4. So lakini pamoja na hiyo F ya fizikia. Kwa hiyo nilivyokwenda kidato cha 5 nikasema kwamba sasa itabidi niikwepe ile fizikia kwa sababu nimefeli. Kwa hiyo nitachukua combination nyingine, yani mchanganyiko wa masomo ambao una kemia, biolojia na geography, wanaita CBG. Kwa bahati mbaya tena, baada ya kuangalia mtaala wa kemia nikakutana na kitu kinaitwa physical chemistry. Sasa hiyo physical chemistry ni namba kama fizikia kamili. Kwa ile ile fizikia iliyopata F ndo hiyo physical chemistry. Nikaona hapa hapa fai. Basi ikabidi niingie kwenye wanaita ungwini. Ungwini ni masomo haya ya kawaida ya sanaa, art subjects. Kwa hiyo nikachukua Kiingereza, historia na jiografia, ambayo kwa kweli ilikuwa kozi rahisi, yani ni kusoma tu na kufanya mtihani na nini, sio. Kwa hiyo ndoto yangu ikawa imefia hapo. Sikukata tamaa kwa sababu ukifeli sehemu moja unaweza kufanikiwa katika sehemu, kama nilivyofeli kwenye fizikia lakini nikawa nimefaulu kwenye kemia. Na katika maisha pia ni hivyo, unaweza ukafeli katika sekta moja lakini ukaweza kumudu kwenye sekta nyingine, na maisha yanapaswa kuwa hivyo. Kuna watu mbalimbali ambao pengine wakikumbana na changamoto kama hizi, basi wanakuwa wanaamini kuwa huo ndo mwisho wa safari katika maisha yao, kwamba maisha yamefikia kikomo. Unaona? Kwa hiyo tusiangalie kwamba kukwama katika eneo moja inamaanisha kukwama katika maeneo yote. Kwa hiyo umuhimu wa hizi ndoto ni kwamba zinakupa mwongozo na kwamba nataka kuwa, tuseme kwa mfano vile nataka kuwa mtu wa namna fulani, ili utakapokwama katika kile unachotaka kuwa, basi ni rahisi kuangalia kitu kingine. Kwa mfano mie, baada ya kubaini kuwa na ndoto ya udaktari imeshindikana, nikasema nataka kuwa jasusi. Unaona? Yaani nilikuwa tu na ndoto, nilikuwa nimesoma vitabu vya yule Gamba huko nyuma. Kwa hiyo nikasema kama nisipokuwa daktari, basi labda nataka nifanye kazi kwenye idara ya usalama wa taifa, labda siku moja naweza nikapata. Kwa hiyo nikajibidisha sana kuwa na akili, kwa sababu niliambiwa, nakumbuka niliambiwa kipindi fulani nikiwa high school kama sikosei, kuna mtu aliniambia kwamba bwana, hii kazi nataka watu kuwa na akili sana. Kwa hiyo nikajaribu kupolish akili yangu kwa matarajio kwamba labda huko mbele nitakuja kupata fursa. Na baadaye nashukuru Mungu alikuwa mwema, nikaweza kufanikiwa kupata fursa. Siku moja nitaeleza ilikuwaje mpaka nikapata fursa hiyo na jinsi gani nikaingia huko. Kwa hiyo nihitimishe tu kipindi hiki cha leo, darasa hili la leo, kwa kuelezea kuwa ni umuhimu wa hizi ndoto, na umuhimu labda ni kwa kusisitiza zaidi ni kuhusu watoto. Nisisitizie kwa wazazi kutowanyima fursa watoto kuwa na ndoto, lakini sio tu kutowanyima, lakini pia kuwauliza. Muulize mwanao. Kwa mfano leo baada ya kusikia mada hii, naomba ukae na mwanao umuulize anataka kuwa nani, halafu fanya jitihada hata kwa kuulizana. Uliza mtandaoni. Unajua siku hizi elimu iko bure, kwa hiyo unaweza kaenda mtandaoni ukauliza watu, jamani, mwanangu anataka kuwa mtu fulani, je, nitumie njia gani? Yaani kuna kitu naita njia ya ajira, kama labda ni ajira, kwa sababu si lazima iwe ajira, pengine mtu anataka kuwa mfanyabiashara, hiyo sio, ni kama ajira pia, lakini kuna njia za kupitia, hatua za kupitia. Mimi huwa naulizwa na watu wengi, mimi nataka kuwa afisa usalama wa taifa, nifanye? Sasa hizi ni ajira ambazo hazina utaratibu maalum, lakini kwa mfano mtu akitaka kuwa daktari, masomo gani anayotakiwa kusoma, hatua zake zikoje? Kwa mfano mtu anataka kuwa engineer, kwa mfano mtu anataka kuwa mdukuzi, kwa mfano mtu anataka kuingia kwenye sekta ya habari na mawasiliano, au mtu anataka kuingia kwenye mambo ya usalama wa mtandaoni, hizo zote zina maelekezo. Kwa hiyo ukiwauliza watu sahihi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nimalizie kwa kukupa changamoto hii. Kaa na mwanao, kaa na mdogo wako, kaa na dada yako, kaa na yeyote yule ambaye unadhani ana safari ya kuelekea, safari ya kimaisha, muulize. Na baada ya kumuuliza, shirikiana naye katika kumsaidia kufanikisha hiyo safari yake. Basi mie nimalizie mada hii kwa leo. Natumaini itapokelewa vizuri, na panapo majaliwa nitaleta mada nyingine wakati mwingine. Asanteni na nawatakia siku njema. Kwaherini.